Nini lengo la Umoja wa Ulaya katika kuzidisha vikwazo dhidi ya Iran? Umoja wa Ulaya ukifuata nyayo za Marekani umeendeleza siasa za kuzidisha mashinikizo dhidi ya Iran katika nyanja mbalimbali kwenye muhula wa pili wa uongozi wa Donald Trump kwa shabaha ya kuilazimisha Teherani salimu amri mbele ya matakwa ya kupindukia mipaka ya nchi za Magharibi. Katika hatua ya hivi karibuni zaidi, Umoja wa Ulaya Jumanne Julai 15 uliweka vikwazo kwa watu 8 na chombo kimoja kuhusu masuala ya haki za binadamu yanayohusiana na Iran. AU imedai kuwa watu hawa wanahusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nje ya nchi kwa niaba ya Iran. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mali za watu binafsi na taasisi zilizowekewa vikwazo zimezuiliwa na makampuni na raia wa Umoja wa Ulaya wamepigwa marufuku kufanya miamala ya kifedha na watu na taasisi hizo. Pia watu waliowekewa vikwazo hivyo wamepigwa marufuku kuingia au kupita katika nchi za Ulaya. Katika kujibu vikwazo hivyo vipya vya Umoja wa Ulaya, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imezitaja tuhuma za eti kukiuka haki za binadamu za Umoja wa Ulaya kuwa ni jaribio la kupindisha maoni ya umma kutoka kwenye suala muhimu zaidi la kipindi hiki, yani mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli kwa msaada wa nchi za Magharibi dhidi ya watu wa Palestina na uchochezi wa Israeli katika eneo la magharibi mwa Asia. Hadi sasa Umoja wa Ulaya haujachukua hatua yoyote madhubuti ya kukabiliana na mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli huko Gaza. Kwa mfano tu, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya walikutana mjini Brussels siku ya Jumanne kujadili suala la kusimamisha makubaliano ya ushirikiano na Israeli na kuwekea vikwazo utawala huo ghasibu kutokana na uhalifu wa kivita unaofanyika Gaza. Lakini hakuna moja kati ya mapendekezo yaliyowasilishwa lililopasishwa katika kikao hichi, ikiwa ni pamoja na kusimamisha makubaliano ya biashara, vikwazo vya silaha au vikwazo vya visa. Suala hili linaashiria kuwa ukosoaji wa maneno tu wa Umoja wa Ulaya dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli ni propaganda tupu na kwamba umoja huo unaunga mkono kikamilifu utawala wa Kizayuni katika ukandamizaji na mauaji ya kimbari ya Wapalestina. Kuhusiana na suala hilo, Amnesty International imelaani uamuzi wa Umoja wa Ulaya ya kutosimamisha makubaliano ya biashara ya upendeleo na utawala wa Kizayuni na kuutaja kuwa ni ukatili na usaliti usiokubalika kwa sheria za kimataifa na haki za Wapalestina. Wakati huo huo, mwelekeo wa Umoja wa Ulaya na Troika ya AU, Ujerumani, Ufaransa na Uingereza kuhusu Iran inatokana na ushirikiano kamili wa umoja huo na Marekani katika kuzidisha mashinikizo dhidi ya Iran kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine tishio la kutekeleza mfumo eti wa kuilazimisha Iran isalimu amri kwa matakwa ya kupindukia mipaka ya nchi za Magharibi, ambayo sasa inajumuisha sio tu kusimamisha urutubishaji wa madini ya uranium, lakini pia kubana uwezo wa makombora wa Iran na siasa za Jamhuri ya Kiislamu za kuunga mkono harakati za mukawama na mapambano katika eneo la magharibi mwa Asia. Katika msimamo wa hivi karibuni wa Troika ya Ulaya kuhusu swala hili, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot alitangaza mbele ya mkutano wa Baraza la Mahusiano ya Kigeni la Umoja wa Ulaya siku ya Jumanne kwamba Troika ya Ulaya itaanzisha utaratibu wa vikwazo vya Umoja Mataifa dhidi ya Iran maarufu kama snapback ifikapo mwisho wa Agosti 2025 ikiwa hakuna maendeleo yanayoonekana katika mazungumzo ya nyuklia. Kuanzisha utaratibu huo kunaweza kurejesha moja kwa moja vikwazo vyote vya awali vya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa dhidi ya Iran. Vikwazo hivi vya kimataifa dhidi ya viwanda vya silaha, fedha na benki za Iran na sekta ya nyuklia viliondolewa miaka 10 iliyopita. Tishio hilo jipya la Umoja wa Ulaya limekuja katika hali ambayo baada ya Marekani kujitoa katika makubaliano ya nyuklia JCPOA mwezi Mei 2018, nchi za Ulaya kinyume na majukumu yao hazikuchukua hatua yoyote ya kupunguza athari za vikwazo vya Washington na badala yake ziliitaka Iran itekeleze majukumu yake ndani ya makubaliano ya JCPOA. Vile vile, bajeti ya Italia hairuhusu kushiriki katika mpango wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kusambaza silaha za Marekani kwa Ukraine. Gazeti la Italia La Stampa limeripoti likinukuu vyanzo vya habari ambavyo vikutajwa majina. Siku ya Jumatatu, Rais Donald Trump aliidhinisha uwasilishaji wa silaha mpya kwa Ukraine, ikizingatiwa kwamba wanachama wa shirika la kijeshi la nchi za Magharibi NATO kutoka Ulaya zinatoa ufadhili wa kuita mpango mkubwa sana. La Stampa amesema katika makala yake ya Jumatano kwamba mkakati wa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, ambaye tayari amekubali kununua mifumo kadhaa ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani ya Patriot kwa ajili ya Ukraine, hautafuatiliwa na Italia. Kwa mujibu wa vyanzo vya gazeti hilo, Roma itakuwa itajiondoa kwenye mpango huo sio tu kwa sababu mifumo yetu ya silaha tayari imekabidhiwa kwa Kiev, ina usanidi mwingine wa kiteknolojia, lakini juu ya yote kwa sababu tofauti na Ujerumani, bajeti ambayo Italia inaweza kutenga kwa operation kama hiyo haipo.
Ununuzi pekee wa silaha kutoka Marekani unaopangwa sasa na Italia ni uwasilishaji wa kundi la ndege za kivita za F-35 zilizopangwa kufanyika miaka 2030, vyanzo viliongeza. Jarida la Politico limeripoti Jumanne likiwanukuu maafisa wawili wa Ufaransa kwamba Paris haitanunua silaha za Marekani kwa Kiev, wakati Ufaransa inatafuta kuwekeza katika tasnia yake ya ulinzi ili kukidhi mahitaji ya usalama ya Ulaya. Washington wakati huo huo imetishia kutoza ushuru wa pili wa Marekani wa hadi 100% kwa washirika wa kibiashara wa Urusi, isipokuwa maendeleo kuelekea makubaliano ya amani kati ya Moscow na Kiev yatafanywa ndani ya siku 50. Naibu Waziri Mkuu wa Russia Alexander Novak amesema ushirikiano wa nchi hiyo na Nigeria katika fremu ya OPEC Plus una nafasi muhimu katika kudumisha uthabiti wa soko la mafuta duniani. Matamshi ya Novak yamekuja baada ya mkutano na waziri wa fedha na mratibu wa uchumi wa Nigeria, Wale Edun. Kazi yetu ya pamoja ndani ya OPEC Plus inatoa mchango mkubwa katika kuhakikisha utulivu na kutabirika kwa soko la mafuta duniani, Novak amesema kama alivyonukuliwa na vyombo vya habari vya serikali ya Russia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tuendelee na kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Katika siku iliyopita, wapiganaji wa kijeshi wa Urusi wamefanya mashambulizi zaidi ya 100 kwa vitengo vya Ukraine vilivyowekwa karibu na Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk na kudhoofisha uwezo wa mapigano wa adui katika sekta hii ya mstari wa mbele. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema ndege 14 zisizo na rubani za Kiukraine zimedunguliwa katika mkoa wa Smolensk wakati wa usiku uliopita na Alhamisi asubuhi. Gavana eneo hilo Vasil Anokhin anasema kulingana na gavana huyo, raia mmoja alijeruhiwa na kituo cha kiraia kiliharibiwa kidogo na vipande vya ndege zisizo na rubani. Vile vile, Ukraine inavuta askari wasomi wa ngazi za juu na ndege zisizo na rubani kwenye eneo karibu na Krasnoyarsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema walakini, kulingana na Klimakovsky, vitengo vya kituo cha vita cha Urusi vinasukuma askari wa Kiukraini magharibi mwa jiji karibu na kijiji cha Udachnoe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kundi la vita la Urusi Mashariki limefuta vituo 18 vya udhibiti wa ndege zisizo na rubani za Ukraine na kuwaondoa wanajeshi 200 wa Ukraine katika siku iliyopita. Msemaji wa kundi hilo la vita Alexander Gordeev anasema wakati wa mchana adui alipoteza hadi askari 200, gari la kivita la Kozak pamoja na vifaa vinginevyo. Vile vile, ukombozi wa makazi ya Novokhatskoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na mapigano mashariki ya Urusi yamefungua njia kwa jeshi la Urusi kuelekea sekta nyingine ya mpaka na mkoa wa Dnipropetrovsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.